Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Baba mkuu wa shirika na ndugu fadha wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu waumini wenzangu, leo mimi sitoi neno. Kazi yangu ndogo sana, kushukuru tu ndio kazi ya leo. Kwa niaba ya wazazi wenzangu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai mpaka tumeona siku ya leo. Ni jambo la ajabu sana. Kuna wengine hawakuweza kufika, kuna wengine ndio hivyo tena wako hospitali, wengine kadhalika. Mwenyezi Mungu, lakini sisi ametujalia kufika hapa. Kwa niaba ya wazazi wenzangu nasema Mungu ashukuriwe sana. Asante Mwenyezi Mungu. Baba mkuu wa shirika, mtakumbuka hii mimbari itakuwa ni hii. Miaka 9 iliyopita niwahi kusimama hapa. Hata kama itakuwa imerefuka kidogo, lakini hii mimbari naikumbuka. Neno la wakati ile ilikuwa kuleni safari ni ndefu. Kuleni safari ni ndefu. Ya leo nasema nena, maana kwa sababu nasikia. Na nena Bwana kwa kuwa mimi nasikia. Lile ilikuwa kuleni safari ndefu. Kumbe miaka 9 iliyopita hawa jamaa walikula. Walishiba vizuri sana. Sasa leo wamekuja kusikia neno Mungu anasema nini juu yenu. Maneno ameyasema sana mkuu wa shirika, mimi sitaki kuyarudia rudia, nisije nikawavurugia, lakini cha msingi mwambieni Mungu asante sana. Mimi nilipokuwa nafunga ndoa sikujua kama nitakuja kuzaa mtoto wa kiume wala wa kike. Nimwambia Mungu nipe watoto, nikanyamaza. Mungu nipe watoto. Hakuniuliza swali nikupe watoto wa aina gani. Nikasema nipe watoto. Mwenyezi Mungu akasema basi nitakupa watoto. Wa kike wawili, wa kiume wawili. Akanipa watoto wa kike wawili, wa kiume wawili. Lakini simwambia Mungu nataka padri, au nataka shemasi, au nataka nani, au nataka mtawa. Nikasema Mungu fanya utakachoweza kwa watoto wangu, nikanyamaza. Sasa kwa niaba ya kanisa hili la leo, nafikiri wote ni mashahidi, mnaona Mungu alichofanya kwa mwanangu. Yaani kwa watoto wetu hapa. Katenda miujiza ambayo mimi sikutegemea katika maisha yangu. Kama siku moja nitakuja nione mwanangu anaweka nadhiri kwenye shirika la Karmeli, sikutegemea kabisa. Kwa namwambia Mungu asante sana. Na nyinyi jamani mlioyasikia hapa ni mazito sana. Kusanyiko lote linaombea nyinyi. Swala sio kuwaombea, swala ni kutaka mfanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Mpaka amefikia miaka 9 amesema sana mkuu wa shirika. Sitaki kurudia rudia. Sisi tunaombea sana Mwenyezi Mungu awajalie. Swala sio kuzaa. Watu wengi sana wamezaa. Mimi nakumbuka kuna kipindi mwanangu alikuwa anasoma seminari. Majirani mpaka ndugu zangu walikuwa wanasema, wewe unapeleka mtoto wapi huyu? Unampeleka wapi? Nikasema, sasa sio mimi. Mimi sipeleki, mimi namwambia Mungu fanya utakachoweza. Wewe sasa wewe mzee umechanganyikiwa. Ndio maana ndevu huna nzuri, maana wengine una kipara kwa sababu umechanganyikiwa. Nikasema sawa, lakini mimi sikuzaa kwa sababu yangu mimi. Nimezaa kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema zana kwa taifa la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jamani, mwe mashahidi. Nyinyi mkiwa na baba, wakina mama, msikatishe watoto wenu tamaa. Siku hizi wakina baba, wakina mama ndio wamekuwa wa kwanza, nataka wajukuu. Hivi majambazi ni wanani? Si watoto wetu. Huko machangudoa si watoto wetu. Tutataka kazi njema, unasema nataka wajukuu. Matokeo yake mjukuu napata mjukuu, kesho amevaa suruali yuko kutwe, mguu mmoja huko hivi hivyo tena. Kwa nachoomba tusiwakatishe tamaa watoto wetu. Tuwaunge mkono kama mimi Mwenyezi Mungu alishanisaidia nikamuunga mkono. Mimi wakati nasoma nimehangaika na sana. Akifaulu unaenda wapi? Unaenda seminari. Ilikuwa amefaulu asome seminari pale form 5 na 6, akasema baba mimi naenda Kwilo. Nikasema kwani usisome hapa baba naenda Kwilo. Akaja akaniambia baba nimekuja na fomu. Fomu ya nini tena? Mimi sasa ulisema unaenda nani serikali? Nikasema baba fomu hapa. Unajaza hujazi. Nikasema jamani kama Mungu alivyotaka mimi nitafanya. Leta nikajaza. Nashukuru sana. Lakini jamani kabla sijamaliza, maana naweza nikasema sana, si wengine midomo yetu ni miepesi kusema sema. Nisije nikasahau baba, nisije nikasahau nilikokuja nao. Maana inawezekana sipata tena nafasi kama hii. Naomba sana masista kutoka Urambo pale mlipo msimame mwapungie mikono ndugu zangu. Maana nyinyi ndio mmefanya kazi hii tuiona. Samahani popote pale mlipo. Wanajumuiya kutoka Urambo mliofuatana na mimi, naomba tafadhali msimame mwapungie mikono. Jamani wamekuwa nawashukuru sana. Lakini kuna watoto wangu wako kule mwisho kutoka Dar es Salaam. Hebu simameni mwapungie mikono, wasije wakasema mzee Sofa alikuwa anasema na watoto wa kike kumbe hatuwaoni. Simameni mpunge mikono. Mmeona hao hapo. Hao dada zake na Patrick hao. Lakini kwa niaba, kwa njia pekee kabisa, naomba nimshukuru sana Father Jirungu. Kanisindikiza huyu Father bado kabisa na nguvu anazo. Naomba sasa wewe sasa hutapunga mkono. Wewe utasema wewe Father Jirungu, wewe utasema hutapunga mkono. Uje wasalimie. Kama Mlikuwa mnasikiliza kwenye upadilisho wa mwezi wa 10 kama sikosei. Walikuwa 9 pale Urambo. Miongoni mwao alikuwa bwana. Kwa hiyo tulipata bahati ya kupata mapadri 9 kwa wakati mmoja. Miongoni mwao yuko Father Jirungu hapo. Na amesema mzee Sofu nakusindikiza nikaone kinachofanyika kule. Baba nakushukuru sana, ubarikiwe sana. Jamani mimi sitaki kusema sana. Wazazi wenzangu, tuwaunge mkono watoto wetu. Amesema Father kwamba jamani hawa wanaingia kwenye ufukara. Sisi tukaanza kupiga nataka vocha. Hakuna kule, hakuna vocha kule. Amesema Father amesema kuna kanzu, basi kanzu ukisema nataka kanzu sasa mzee itakuenea. Mzee itakuenea hiyo kanzu. Kwa hiyo sisi bwana, sisi kazi yetu ni kuwaombea sana. Kazi yetu sisi ni kuwaombea. Hapa mlipofika Mwenyezi Mungu awasaidie zaidi. Sasa neno limesema sema nami nasikia. Kwa hiyo jamani, tumewakabidhi kazi ambayo mliitaka miaka 9, na mimi bahati nzuri nishawahi kushuhudia mambo mapaji ya Mungu hayo. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri. Mungu Mwenyezi awazidishie sana. Tumsifu Yesu Kristo.